Sina haja kusema, manake mimi ni mtu wa sports na Waswahili husema ati asiyekubali kushindwa sio mshindani. Na wanajua hata mara ile ingine sisi mambo yalipoenda mrama tulienda mahakamani na mahakama ilipoamua tofauti na matakwa yetu, tulisema we accept, we don't approve but we accept because that's the rule of law and we accept the verdict of the judiciary because walikataza kutumia ushahidi tulikuwa tumewapatia, wakasema ati tulileta kama kumechelewa. Sasa wewe mwenyewe unajua kuna haki ikiwa kama wewe umepeleka kesi mbele ya mahakama, wanakataa ushahidi wako hata kufungua kuangalia, alafu wanasema ati wewe umeshindwa. Hiyo inaonyesha kwamba sisi si watu wa kutaka fujo. Tukaambia wafuasi wetu ati hiyo ni uamuzi wa mahakama, sisi tutaheshimu, tuliheshimu. Kwa hivyo hakuna haja sisi kila mara kusema mimi nikishinda nitakubali. Hakuna haja, hakuna haja.
Tukiangalia.
Meanwhile, police in Nairobi are giving an assurance that they are ready for the August election. Police Commander Japheth Koome, who has met divisional chiefs this morning, says that they have mapped out areas likely to experience violence and will deploy security teams adequately.